Nabii na Father Enock Mwasambogo wa huduma ya Karmeli Deliverance International Ministry iliyopo Tangi Bovu kwa Komba anayo furaha kukukaribisha katika ibada zake, ambapo siku ya Jumatano kuanzia saa 9:30 alasiri ni maombezi ya mtu mmoja mmoja na kufunguliwa.
Wakati wengine wanaona kushindwa, wewe ukaone kufanikiwa.
When others see failure, may you see success.
Wakati wengine wanaona kufa, wewe uone kuishi.
When others see death, may you see life.
Wakati wengine wanaona kuharibikiwa, wewe uone kufanikiwa.
When others see destruction, may you see.
Nilikuwa natumia dawa za ukimwi, lakini nikaenda nikapima mwezi wa 4 nikakutwa sina ugonjwa.
Yes. Sasa sina kansa.
Mwaka 2016 nyama zimeisha, mgongo haufanyi kazi, katoka Tanga nikaja huku.
Umetoka Tanga umekuja huku. Ametoka Tanga amekuja kwenye maombi.
Kwa sababu nishazoea kila baada ya miaka 6 ndio napata mtoto. Mnisema utapata miujiza sio tarajia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kipindi hicho na mimi Mungu alinijalia nikapata ujauzito na nimepata mtoto wa kiume.
Wow.
Ile hali ya kuona majeneza, ile hali ya kusikia kufa kufa imeisha, kukata tamaa hamna, nilikuwa siwezi kuoga, siwezi kufanya chochote, mimi nakaa nafikiria kufa.
Utakufa haiko tena. Hamna tena. Sauti wapigwe.
Na siku ya Jumapili ibada inaanza saa 2:30 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali ili Bwana awafungue katika vifungo vya mateso mbalimbali kupitia kwa mtumishi wa Mungu Nabii na Father Enock Mwasambogo.
Ninatamka one nitazama sahihi, iwe kwa njia ya Facebook ama YouTube, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatamka nuru yako ikangaze, kibali chako kikangaze, acha neema ya Bwana ikawe juu yako, kama ilivyoandikwa Isaya 60 na ule mstari wa pili tena, ya kwamba giza itawakuta wengine, lakini biashara yako, lakini wewe Bwana atakuzukia. Chochote cha kwako acha Bwana akikuzukie. Pokea upako mara saba, nuru juu yako.
Yes.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Natamka nuru ya Bwana juu yako.
Ndio.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Natamka nuru ya Bwana juu yako.
Ndio.
Natamka nuru ya Bwana juu yako.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Acha nuru ya Bwana ikuzukie tena.
Amen.
Sijui kama niko na watu wanaonielewa.
Amen.
Pokea nuru ya Kristo tena.
Napokea.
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 Pokea nuru ya Kristo.
Napokea.
Oh my God, pokea nuru ya Kristo.
Napokea.
Acha nuru ikaonekane kwako.
Amen.
Wasiokupenda wakaone nuru kwa biashara.
Amen.
Waliokulaani wakaone nuru kwenye ndoa.
Amen.
Waliosema hautoinuka wakuone umeinuka tena.
Ndio. Amen.
Waliosema hautopona wakuone umepona tena.
Ndio. Amen.
Sijui nani nimpatie nuru.
Yeah.
Nimpatie nuru.
Yes.
Nimpatie nuru.
Yes.
Pokea nuru maisha, pokea nuru Saidia huyu, pokea nuru tena.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea.
Pokea nuru ya Bwana juu yako.
Napokea.
Ninatamka pokea nuru kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Pokea nuru njema juu yako.
Napokea kwa jina la Yesu.
Acha nyota njema ikuandame.
Amen.
Acha kibali kikuandame.
Amen.
Acha heshima ikuandame.
Amen.
Sijui nimpe nani nuru ya Bwana tena.
Amen.
Ninasikia upako kwa mikono yangu.
Yes.
Natamani kutamka nuru juu yako.
Ndio.
Waliosema hautong'aa, hata kama unapata losheni gani, iko nuru ya Bwana.
Wote. Yes. Ndio.
Hii sio losheni ya Kongo.
Yes.
Hii sio losheni ya Uturuki.
Yes.
Nazungumza habari ya nuru ya Bwana.
Ndio.
Nuru ya Bwana ikiwa juu yako, wasiokupenda wataona.
Yes. Yes.
Waliokudharau wataona.
Amen.
Ayele pasa.
Amen.
Sijui nani nimpatie nuru tena.
Nipe.
Sijui nani nimpatie nuru tena.
I receive.
Pokea nuru kwa jina la Yesu. Sijui nani nimpatie nuru, pokea.
Napokea kwa jina I receive.
Atera masaya, pokea. Sijui nani mpatie nuru tena, pokea.
Napokea.
Pokea nuru njema juu yako. Pokea nuru njema juu yako.
Napokea kwa jina. Napokea kwa jina.
Pokea nuru njema juu yako.
Napokea kwa jina.
Pokea nuru njema juu yako.
Napokea kwa Napokea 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 nuru.
Pokea nuru ya biashara. Pokea nuru ya kazi. Pokea nuru ya kibali. Pokea nuru ya heshima.
Napokea nuru.
Rakarema sayatoka.
Napokea nuru.
Acha nuru yako ikaonekane.
Amen.
Pokea nuru kwa jina la Yesu. Sijui nimpatie nani nuru tena.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea.
Ayekarema sayata.
I receive.
Yekatandara mama saka.
Napokea nuru.
Natabiri nuru kwa biashara.
Napokea.
Natabiri nuru kwenye kazi.
Amen.
Natabiri nuru kwenye ndoa.
Amen.
Natabiri nuru kwenye kila jambo lako.
Amen.
Waliokupinga wakuone unang'aa, waliokudharau wakuone umefanikiwa, waliokudharau pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, teke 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 teke, receive pokea kwa jina la Yesu, pokea.
Wote. Amen. Ndio. Amen. Ndio. Napokea. Napokea kwa jina. Napokea kwa jina. I receive. I receive. Napokea kwa jina la Yesu.
Natamka nuru ya biashara, natamka nuru ya kazi, natamka nuru ya utajiri.
Pokea. Amen. Amen.
Sema pokea nuru njema, pokea nuru njema, pokea nuru njema.
Napokea nuru njema. Napokea nuru njema.
Oyeke taraba sayaka, pokea nuru njema tena, wakuona umeng'aa tena, biashara ikang'ae, kazi yako ikang'ae, ndoa yako ikang'ae.
I receive. Napokea kwa jina la Yesu. Amen. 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 Amen.
Pokea upako wa nuru njema, pokea kibali cha nuru njema.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu.
Ninatamka juu yako tena, pokea katika jina la Yesu aliye hai, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu.
Amen. Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu.
Natamka nuru yako tena, nyota yako ikang'ae tena, pokea upako wa nuru njema.
Yes. Amen. Napokea.
Yatareba sakatapa.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sijui kama niko na watu wa Dar es Salaam, acha nyota yako ikang'ae.
Amen. Amen.
Wasiokupenda wakuone nyota yako imeng'aa, waliokudharau kibiashara uchumi wako ukang'ae, wanaosubiri utakufa lini wakuone unaishi tena, wakuone unaishi tena, wakuone unaishi tena, wakuone unaishi tena.
Ndio. Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen. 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 Amen.
Pokea kwa jina la Yesu, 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 pokea, pokea, pokea neema hii, pokea kwa jina la Yesu, pokea.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Napokea, napokea, napokea napokea kwa jina la Yesu.
Ninatamka nuru ya Jehova ikang'arishe nyota yako tena.
Amen. Amen.
Oh my God, I prophesy, I declare today.
Yes.
Ninatabiri nyota yako ikang'ae, uchumi wako ukainuke, biashara yako ikainuke.
Amen. Amen. Amen.
Pokea nuru ya Bwana, pokea nuru ya Bwana, pokea nuru ya Jehova, nuru ya Bwana ikung'arizie tena.
Napokea. Pokea. Napokea. Amen.
Pokea utukufu wa Bwana.
Pokea kwa jina la Yesu.
Giza likitanda dunia lisiwe juu ya watu wengine, giza likawe mbali na wewe.
Yes. Amen. Amen.
Pokea nuru ya Bwana, acha neema ya Jehova ikang'ae kwenye maisha yako.
Napokea kwa jina la Yesu. Pokea. Amen.
Mabaya isiwe sehemu yako, mikosi isiwe sehemu yako, nuksi isiwe sehemu yako.
Amen. Amen. Amen.
Nyosha mikono yako kwa hewa, sema nuru ya Bwana iwe pamoja nami.
Nuru ya Bwana iwe pamoja nami.
Sema mwangaza wa Bwana usiende mbali na maisha yangu, heshima ya Jehova usiende mbali na uchumi wangu.
Mwangaza wa Bwana usiende mbali na maisha yangu. Heshima ya Jehova isiende mbali na uchumi wangu.
Hebu anza kuomba, mwambie Bwana, nuru yako iangaze biashara yangu, nuru yako iangaze kwenye kazi zangu. Wao waliosema hautoenda China tena, wakukuta unapiga simu ukiwa China. Waliosema hautoenda Kongo tena, wakuta unaongea ukiwa Kongo.
Amen.
Waliosema hautoenda Marekani, acha nuru yako ikute iko Marekani.
Ndio. Amen.
Waliosema hautoenda Dubai tena, acha nyota yako ikang'ae Dubai.
Ndio. Amen.
Waliosema hautoonekana China, wakute upo Guangzhou unafanya shopping kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Amen.
Waliosema hautoenda mbali, watashuhudia Bwana amekupeleka mbali.
Ndio. Yes.
Utaenda mbali kibiashara, unaenda mbali kwenye kazi, unaenda mbali kiuchumi.
Amen. Amen. Amen.
Acha nuru ya Bwana ikuangazie.
Amen.
Sijui kama kuna watu wanaomba, sijui kama kuna watu wanatamka. Acha nuru ya Bwana, kila giza la madeni likuachilie, kila giza la mikosi liwe mbali na wewe, kila giza lolote la uharibifu acha likae mbali na maisha yako. Ile nuru ya Bwana ikangaze. Nuru ya Bwana ikikuangazia hautabaki mahali ulipo. Nuru ya Bwana ikuangazie kokote uliko kwa jina la Yesu. Iwe uko Marekani, pokea nuru ya Bwana. Iwe uko China, pokea nuru ya Bwana. Iwe upo Sweden, pokea nuru ya Bwana. Iwe uko Jamaica, pokea nuru ya Bwana. Iwe ni Canada, iwe ni mabara yote sita ama saba, ninatabiri baraka ya Bwana juu yako. Nuru ya Bwana ikuangazie. Wasiokupenda wataona ofisini unang'aa, wasiokutaka wataona ofisini unapendeza. Chochote ufanyacho kitafanikiwa, chochote unachokianzisha kitaenda mbali, my brother, kitaenda mbali, my sister.
Amen.
Nasema utaenda mbali tena.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wa madhabahu ya Karmel kupitia baba yetu Nabii Enock Mwasambogo.
Ni mtumishi wa kweli mwenye upako na nguvu ya miujiza.
Ni Mungu wa tofauti kabisa. Nafikiri kwa watu waliofika hapa Karmeli wameweza kujionea wenyewe. Ni Mungu anatenda miujiza mingi, anaponya watu.
Yani anafanyika baraka kwa watu wengi sana.
Toka nimefika hapa ni mabadiliko makubwa sana niliyoyapata. Mungu amenisaidia, sijaja muda mrefu, ni siku ya 4, lakini nimebadilika sana. Kuna mambo mengi Mungu amenibadilisha kwa kweli.
Ametumwa na Mungu kwa ajili yetu. Na madhabahu ya Karmeli amesimama kweli kweli. Ufika kwenye madhabahu ya Karmeli unabarikiwa kila jambo.
Nilikuwa si drive, nilikuwa hata nuru nilikuwa sina. Nilikuwa nimechoka sana. Lakini mara baada ya kukanyaga madhabahu ya mahali hapa kwa mchungaji na Nabii Enock Mwasamboko, mambo yangu yamekuwa mazuri sana. Mambo yamenyoka. Kila kamba ya mateso imekatika. Biashara zinaenda vizuri, kibali kinaonekana. Kwa kweli nimemwona Mungu mahali hapa.
Kwa majina yangu naitwa Dines Danson, natokea Makongo. Napenda kumshukuru Mungu kwa kuniokolea mama yangu. Alikuwa ni mlevi hatari.
Amekuondolea?
Ameniokolea mama yangu.
Amemuokoa.
Alikuwa ni mlevi hatari. Hakuna kilabu asichokijua.
Klabu asiyojua. Kilabu, sijaelewa hapo.
Kilabu hivyo vya mkoa hivyo.
Yuko mkoani yeye.
Mungu amemuokoa sasa hivi hataki kusikia pombe.
Yes. Mbona kama kuna watu hawataki waache pombe. Kwa sasa hivi mama klabuni haendi tena.
Yaani hataki kabisa.
Anaona kama kichefuchefu tu.
Hataki yani hata kusikia. Kitu kingine cha pili, napenda kushukuru madhabahu haya ya Karmel. Nilikuwa nikiomba Mungu atupatie kiwanja. Sasa hivi tumenunua kiwanja mimi na mume wangu.
Wow.
Napenda kumshukuru Mungu.
Haleluya, kiwanja upokee kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naitwa Damian William, natoka zangu Bukoba huku Kagera.
Bukoba Kagera.
Nilikuja huku baada ya kuona nani ukifanya maajabu YouTube hapo. Ikasema huyu mwanaume lazima nimfuate.
Hallelujah.
Baada ya kuja huku nilikuwa sina sehemu ya kuishi wala ya kusema kwamba nitafikia. Nikaja nikafika nani Goba hapo. Nikashikwa na security, askari wa ulinzi.
Wahaya. Wahaya mpo? Tupo. Nasikia kingenge kingi kinakuja kuja fikira Goma. Security wa ulinzi hao, tuendelee.
Baada ya kunishika nikawaelezea kwamba nakuja huku. Akanipatia sehemu ya kulala. Baada ya hapo siku ya Jumatano jioni ndo nikaja huku. Lakini nilikuwa na shauku ya kuona, sikupata bahati ya kuona. Baada ya kuondoka hapo, mkubwa wao wa kazi akaja akanipatia kazi.
Amina.
Mimi sijaelewa hapa. Yaani ulipotoka ibadani, uliporudi kwa yule nani?
Mwanaidi.
Yule Mwanaidi, Akaja bosi wake
Yeah. wa kazi mkubwa kabisa, mkuu wa kampuni.
Wa kampuni yao ya ulinzi hiyo. Akakupa kazi.
Akauliza hivi huyu ni nani, mbona namkuta hapa? Yule mwanamama akasema au huyu kijana anatusaidia sana, tunalala naye hapa. Kwa hiyo sio mbaya tukampatia kazi. Sasa hivi na kazi.
Wow.
Hallelujah.
Mungu aliyeitendea imani ya kijana huyu aitendee kazi na imani yako katika jina la Yesu.
Amina, amina, amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Efrasia Gideon.
Gideon.
Natokea Mbezi Juu.
Mbezi Juu.
Mungu mwezi wa 6 tarehe 12 nimeolewa.
Hallelujah.
Mbona kama kuna jirani yako ana wivu hataki binti wa watu waolewe?
Yes.
Amen. Sifa na utukufu apewe nani kanisa?
Yesu.
Lakini aliyenirushia pepo la uziwi aliniambia sitaolewa wala sitazaa, lakini namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii nimeolewa.
Wow.
Pia nilikuwa nasumbuliwa na mapepo, kila nikilala kitandani najiona kama niko kwenye jeneza. Nilikuwa nakula nyama mbichi usiku.
Wangapi wanamfahamu huyu dada?
Bibi yangu usiku.
Okay.
Nilikuwa sina amani kabisa, lakini hayo yote yashaisha, namshukuru Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Badru Kunambi, mkazi wa Kimara. Nimekuja kutoa ushuhuda wa maombi ya mlimani.
Haya, wenye maombi naomba mmoja mmoja taratibu, mstari kwa mstari. Yale maombi 7 unayotaka niende nayo mlimani.
Tuliandika maombi 7.
Sawa.
Ndio. Katika maombi hayo tumejibiwa. Baba yangu mimi alikuwa amefukuzwa kazi kwa kipindi kirefu baada ya janga la COVID. Watu wengi walirudi majumbani, yeye alikuwa mmojawapo. Lakini baada ya maombi ya mlimani amerudi kazini, mambo yanaendelea vizuri.
Sijui kama kuna watu wanaelewa habari ya kurudi kazini hapa. Mtu akirudi kazini maana yake ugari umerudi tena. Sijui kama kuna watu wanaelewa hapa.
Alafu kitu cha pili, siku moja kulikuwa na maombi ya Jumatano, mamangu alikuja hapa. Mchungaji alisema kuna mtu leo ametembea kwa miguu mpaka Goba, anakwenda kupata gari. Anakwenda kupata gari katika jina la Yesu, na gari liko katika familia yetu muda huu.
Mama yako yuko wapi? Mama yuko wapi? Mama, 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 mama huyo. Kwa hiyo tayari gari imeingia. Sijaelewa vizuri, hebu rewind. Na ufungua nao. Wenye wivu hawezi kupiga makofi kwa sababu wana wivu.
Amen.
Unaweza kuonekana kwako gari sio tatizo, lakini kwa wenzio ndio uhitaji wao.
Kabisa.
Unapofurahi na mtu aliyetendewa, manake Mungu anakutendea kile ambacho unakitaka.
Amen.
Kinaenda kuja kwako katika jina la Yesu. Kwa mwanangu sasa hivi mnasukuma tu.
Sana tu.
Wewe ndio dereva sasa hivi.
Kabisa.
Unamuendesha mama? Mama yuko wapi? Mama sema tena nikuone. We, wapige makofi, nenda mkaenjoy gari yenu kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina sana.
Kwa jina naitwa Mesia Valentino Kinuiko.
Jitahidi kuongea haraka haraka.
Nilikuja hapa mwezi wa 11 kwa mara ya kwanza.
Kidogo.
Mwezi wa 3 ile siku ya kuvunja fimbo ya kichawi. Mungu wa Nabii Enock Mwasamboga ninamshukuru sana. Aliniombea, nilikuwa na tatizo la kutokubeba ujauzito. Nikibeba ninaharibikiwa. Mpaka sasa na mimba ya miezi miwili.
Amina yako inachelewa kumpa Yesu makofi. Amen. Hebu njoo hapa, njoo, njoo, njoo. Nikuwekee mkono. Kama zilikufa nyingi hazitokufa tena. Utazaa mtoto wa kike na jina lake ataitwa Glory. Amen. Usinishike, ataitwa nani? Glory. Na kuwekea mkono huu wa kuzaa mtoto wa kike na jina lake ataitwa Glory. Na huyu mtoto atakuwa ni mkuu katika taifa la Tanzania na kimataifa katika jina la Yesu.
Amepona ugonjwa wa kisukari ambao ulikuwa unamsumbua takriban zaidi ya miaka 30, na leo Mungu amemfungua kupitia madhabahu ya Karmel, amepokea uponyaji.
Njoo. Nani yako? Mkwe wako. Alikuwa hawezi kufanya nini mkwe wako?
Yaani hawezi hata kutembea.
Hata kutembea alikuwa hawezi kwa haraka. Kuna watu wampe Yesu makofi.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Nipo na mkwe ambaye amemleta baba ambaye amepona sukari iliyomsumbua zaidi ya miaka 30. Anko, wewe umejuaje hii madhabahu ya Karmel?
Hii nilikuja toka nadhani mwaka juzi. Nilimleta mke wangu hapa na alikuwa na matatizo, alipona kupitia madhabahu hii.
Na unataka kumwambiaje? Kuna mtu sasa hivi anakutazama, yupo nyumbani ama yupo hospitali, ambaye anatazama Karmel TV sasa hivi, unataka kumwambiaje kuhusu hii madhabahu ya Karmel?
Mimi niwakaribishe tu katika madhabahu hii kwa sababu ina vitu vikubwa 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 sana.
Nabii na Father Enock Mwasambogo wa huduma ya Karmeli Deliverance International Ministry iliyopo Tangi Bovu kwa Komba anayo furaha kukukaribisha katika ibada zake, ambapo siku ya Jumatano kuanzia saa 9:30 alasiri ni maombezi ya mtu mmoja mmoja na kufunguliwa.
Wakati wengine wanaona kushindwa, wewe ukaone kufanikiwa.
When others see failure, May you see success.
Wakati wengine wanaona kufa, wewe uone kuishi.
When others see death, May you see life.
Wakati wengine wanaona kuharibikiwa, wewe uone kufanikiwa.
When others see destruction, May you see.
Nilikuwa natumia dawa za ukimwi, lakini nikaenda nikapima mwezi wa 4 nikakutwa sina ugonjwa.
Yes!
Sasa Sina kansa.
Mwaka 2016 nyama zimeisha, mgongo haufanyi kazi, katoka Tanga nikaja huku.
Umetoka Tanga umekuja huku. Ametoka Tanga amekuja kwenye maombi.
Kwa sababu nishazoea kila baada ya miaka 6 ndio napata mtoto. Nisema utapata miujiza usiotarajia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kipindi hicho na mimi Mungu alinijalia nikapata ujauzito na nimepata mtoto wa kiume.
Wow.
Ile hali ya kuona majeneza, ile hali ya kusikia kufa Kukata tamaa hamna, nilikuwa siwezi kuoga, siwezi kufanya chochote, mimi nakaa nafikiria
kufa haipo tena. kufa.
Na siku ya Jumapili ibada inaanza saa 2:30 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Walete wagonjwa wenye shida mbalimbali ili Bwana awafungue katika vifungo vya mateso mbalimbali kupitia kwa mtumishi wa Mungu Nabii na Father Enock Mwasambogo.